Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe uweze kuelewa vizuri zaidi. Kwa mfano kama hii chaja. Hii chaja tukiichajia kwenye simu unakuta inakuwa haipeleki. Ukiweka kama unaichaji simu inakuwa haiwezi kupeleka. Mfano mzuri, ngoja tuone hapa. Hii naichomeka hapa kwenye simu. Naichomeka ili niweze kuichaji sasa. Utakuta haipeleki. Umeelewa? Haipeleki. Kwa hiyo hii sasa ili uweze kusolve hili tatizo. Ili uweze kusolve hili tatizo, kitu ambacho kinatakiwa cha kwanza, ngoja nikusogezee karibu hapa uweze kuona zaidi. Umeona hii chaja ina njia hizo za nini? Hizo njia za kuchajia, unakuta kuna njia zinakuwa zina kutu. Sasa hizi njia inatakiwa uzisafishe. Tuweze kuzisafisha hizi njia ziwe nyeupe, yani hizi njia ziwe nyeupe kama zilivyokuwa mwanzo. Ukishazisafisha hizo, simu yako itachaji vizuri na itasumbua tena. Kwa unachokifanya hizi sababu unapoichaji simu, hizi charger zinakuwa zinapata moto, kwa hiyo zinatengeneza kama carbon. Zikishatengeneza carbon, carbon inakuwa haipitishi umeme. Kwa maana njia moja inaweza kuwa katika hizo njia kuna njia moja ina carbon, kwa hiyo itakuwa haipitishi umeme. Kwa hiyo chaja yako haitoweza kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza katupa hiyo chaja ukaenda kununua nyingine, kumbe tatizo ni carbon tu. Kwa hiyo cha kufanya wewe unaisafisha hiyo chaja, ila pia unaendelea kuitumia kama kawaida. Kwa hiyo utakuwa huingii hasara zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo unaweza kusema namna moja au namna nyingine kwamba unaweza kawa umesolve tatizo bila kutumia gharama yoyote na bila kwenda kwa fundi yoyote yule. Asanteni na tuendelee kusubscribe, kulike na kushare na kucomment kwa watu wengine ambao hawajui basi waweze kujua zaidi. Kitu ambacho una swali la kuuliza kuhusiana na iPhone pia unaweza kaniuliza nikakujibu. Ila pia iPhone unaiona hapo chini pia ukihitaji na uzwe hiyo. Hiyo ni iPhone 8 iko sokoni pia unaweza kataja bei yako hapo chini nikakuachia uendelee kutumia.